Ni picha ambazo umeziona sana kwenye mitandao, hususan kwa wale wanaojiona kuwa wamenenepa katika sehemu tofauti tofauti mwilini na wanahitaji kupunguza uzani na mafuta mwilini. Wengi hufanyiwa upasuaji, lakini sasa mtu hahitaji upasuaji wowote kulingana na Daktari Pancholi, mmoja wa madaktari ambao wamehitimu kwenye matibabu hayo.
Sculpting ni matibabu ambaye tunatumia baridi, na hiyo baridi inafanya freezing ya hizo fat cells, na tukifanya freezing ya hizo fat cells zinakufa na zinatolewa kwa mwili na cells ambaye zinaitwa lymphocytes na macrophages. Ikitolewa hapo inapelekwa kwa liver, liver inafanya metabolism ya hiyo excessive fat na inatolewa kwa mwili.
Ni utafiti uliofanywa kwa mara ya kwanza na chuo kikuu cha Harvard unaoweza kuondoa mafuta kwenye mikono, mgongo, mapaja na hata tumbo la uzazi. Msichana huyu alianza matibabu yake mwaka jana baada ya kujifungua mtoto wake wa kwanza na hakupata muda wa kufanya mazoezi.
Nilianza kufanya cool sculpting baada ya kujifungua. Nilikuwa na tumbo kubwa na sikuwa na masaa ya kufanya exercise. Kwa hivyo nikaambiwa na rafiki yangu kuhusu Dr. Pancholi hapa Yaya. Nikakuja kufanya kumuona ndio aniambie if naweza fanya hii procedure. Nimekuwa nikifanya kwa hii ni session yangu ya pili sasa. Inani cost 10,000, 40,000 per session. Na niko extremely happy na results zenye nimepata.
While the treatment is going on, the patient is very comfortable. She's watching a movie.
Wakati huu wote msichana huyu akiangalia runinga huku akiendelea kupata matibabu yake. Matibabu haya yanahusisha mashine inayowekelewa kwenye sehemu ya mwili iliyo na mafuta yanayohitaji kupunguzwa. Matibabu haya yakichukua muda wa saa moja kulingana na kiwango cha mafuta.
Hiyo fat inafanyiwa breakdown kwa fatty acids na glycerides, na hizo fatty acids na glycerides ni easy for the body to metabolize.
Baadaye ni utaratibu wa matibabu na mashine hii ya kukaza ngozi, na hapa mtu anayetibiwa hupakwa mafuta huku mashine hii ya joto ikipitishwa kwenye sehemu ya mwili inayohitaji matibabu. Matibabu haya huchukua kati ya wiki 6 na 12 ili matokeo yake yaanze kuonekana. Mtu anaweza kupunguza mafuta katika kila kipindi cha kupata matibabu. Asilimia 75 wanaofanya matibabu haya kwenye kliniki hii ni wanawake, huku asilimia 25 wakiwa wanaume. Daktari Pancholi akinieleza kuwa watu hao ni kati ya umri wa miaka 22 na 65. Urefu na ufupi ni maumbile ambayo binadamu hupewa na Mungu, lakini wembamba na unene ni bidii yako. Pheona Kengah, Citizen Nipashe, Nairobi.